Kinachoendelea kwenye mtandao sasa hivi ni kwamba Paula na Rayvanny wanatupiana mabomu kweli kweli, vijembe vizito wanarushiana, na yote haya ameanzisha Paula, lakini pia aliyeyachokoza kabisa si mwingine bali ni Fahyma. Inakuwaje? Ni baada tu ya Paula kuweka kipande cha video kikimwonyesha yuko na Rayvanny, na ni kipande cha kwenye kipindi chao cha The Behind the Gram, Mom and Daughter cha kwake Kajala pamoja na mwanaye Paula ambacho kinarushwa pale Zamaradi TV. So Fahyma akawa hajapendezwa kabisa Rayvanny kuonekana mule ndani, na akasema inawezekanaje mtumie mtu wangu kwenye video zenu, hakupendeza. So Paula ndo akaanza kujibu na kutoa mashambulizi. Sasa ilipofikia sasa hivi ni kwamba huyu wa kuitwa Paula amejibu tena na ameandika ujumbe mzito kwa Rayvanny baada ya Rayvanny na yeye kusema msitumie picha zangu. Naomba nisome kama ilivyoandika. Paula ameandika, pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiria sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndo umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikra yangu. Ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata ukisema image yako isitumike. Uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonyesha watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Mambo ni mazito kweli kweli. So Rayvanny bwana kamaindi, na baada ya kumind hivyo amekuja akamjibu huyu wa kuitwa Paula kwamba little biggest mouse in the world, domo. Akimaanisha we msichana mwenye mdomo mkubwa duniani, nina mengi but siwezi bishana na mtoto wa kike, don't use my image please. So vita inaendelea. So Rayvanny kamjibu hivyo. Nini kitaendelea? Subscribe hapo, endelea kukaa karibu na Msasa Online kwa sababu tuna mengi zaidi kuhusiana na sakata hili. Vita bado mbichi. Msasa kisasa zaidi.